Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, usifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Sasa mke wangu vipi?
Muda umefika wa kwenda kupumzika. Nimeshakuwekea maji ukaoge tukalala.
Vipi tena nani? Nini shida? Tumbo la nini?
Tuondoke tukalale bwana. Kama tumbo spanado zipo atakunywa.
Hebu acha roho mbaya na wewe. Mbona mzee anaumwa? Wewe na kulala huyu unaona anaumwa. Shida nini? Limeanza vipi kwanza?
Leo chini ya kitovu mgongo.
Huyo mnafiki. Ana tumbo ana nini? Kasikia kwa sababu mimi nataka kwenda kumpumzika na mume wangu ndo.
Pole basi na wewe.
Sema vitu bwana
Hebu acha roho mbaya, mwenzako leo anaumwa. Acha basi leo nikae naye.
Wangu mimi siwezi peke yangu mwenzio.
Wewe
siwezi peke yangu.
Wewe koma. Tena ushike adabu yako. Siku tatu nimekuachia. Leo zamu yangu tumbo
nilikuwa bado nipo kwenye mwezi tumbo linaniuma.
Hebu acha roho mbaya basi na wewe. Hebu muelewe mwenzio basi.
Hakuna umia mie.
Basi kupa hata kesho, tumsikilizie leo. Ah, leo kafia mandani sio.
Mungu mimi tumbo jamani.
Basi na wewe.
Mungu tumbo mimi jamani.
Pole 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 pole.
Kwa tunaenda twende. Tunaenda kulala twende.
Hebu kamtafutie vidonge mwenzio.
Wewe koma wewe. Tunaenda kulala ndani ya twende. Semboga nakupa dakika 5.
Naumia mimi.
Wewe nakupa dakika 5. Usipofika kule chumbani unanijua.
Dakika 5 mwenzako akifia humo ndani.
Pole. Mungu nipeleke mimi hospitali. Nipeleke mimi hospitali. Hivyo kweli mume wangu anakondoka uniache mimi mke wako. Usiniache mume wangu. Mume wangu usiniache tukalale wote mzee kula peke yangu joto lako usiniache. Yeah.
Wewe.
Tumbo mie.
Unaenda kulala ndani uende.
Eh?
Tondoke. Tondoke.
Kuwa na moyo wa huruma.
Oya.
Mume wangu unaniacha kabisa mimi usiniache.
Ndoa yangu ina matatizo sana na nina changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu. Mimi Semboga si yani simuelewi kabisa. Alafu bora yani akisubiri Ramadhani iishe ndo angeniletea mke mwenzangu, lakini ameniletea mke mwenzangu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na aliniahidi atabadilika. Kubadilika kwake ndo huku mama.
Sikiza nikwambie mwanangu, mimi kuna sehemu nabidi twende tukamaliza hili tatizo.
Kweli mama?
Ehe, kwa mzee Hashim nani vile Hashim Chongo.
Kwa hiyo mama, uko kwa Hashim Chongo, dua zake ni mara moja Mwenyezi Mungu anamkubalia.
Sio dua, huyo ni mganga.
Mama, itakullah mama, tumche Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba kuna umauti, alafu vile vile tukumbuke huu ni mwezi mtukufu unakuja kwa mwaka mara moja tu mama yangu. Hivi kweli unafikiri kumtoa mke mwenzangu ndani ya nyumba nitumie njia hiyo? Mi hapana. Mi naona mama, bora nikae niamke usiku nifanye tahajudi, eh?
Ni swali, nimche Mwenyezi Mungu kizati. Kama hii ndoa kweli Mwenyezi Mungu amemletea mume wangu yenye kheri, basi inshallah niishi naye kwa upendo. Lakini kama ni yenye hasara kwetu, kwangu mimi na mume wangu, basi inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini mama, mimi kwa mganga hapana. Yaani hapana mama.
Yaani mwanangu, mawazo yangu mimi huyataki, au sio? Maana mimi sio mawazo ya maana.
Hapana mama yangu, si kwamba nakudharau, lakini itakullah. Mimi hapana, tumeletwa hapa kwa ajili ya kufanya ibada. Haya mambo mengine ni mataalum tu ya dunia, lakini ni mama, hilo utanisamehe. Haya, niambie leo utafutari nini?
Basi sawa mwanangu. Yaani mimi nipate tangawizi tu, hichi kifua kinavyo nisumbua yani sana, nataka tangawizi nyingi.
Basi sawa, haina shida. Ngoja aje Kakimo, nitampa pesa aende akanunue tangawizi. Lakini nakumbuka kama Kakimo aliniambia ndani kuna tangawizi ametoka nazo Ushoto na kahawa. Kwani wewe mama ulivyokuja hujabeba chochote?
Mimi kahawa kwa sababu ya pressure. Nataka tangawizi tu.
Sawa, haina shida.
Jamani mimi naondoka.
We.
Rudi. Sasa wewe unasema jamani mimi naondoka.
Ah, hiyo wajibu wangu huo.
Ungekuwa unajua kama wajibu wako ungechomoka unaondoka tu hapo.
Hamna, mimi nilijisahau tu, kichwa kina mambo mengi.
Na bado nipe mie.
Tafadhali. Shika hii hapa. Na wewe shika hii hapa.
Hii nini?
Simboga. Hela gani?
Lakini wewe mbona tabia ya kutupa hela kila wakati?
Hii nini nakuuliza?
Mke wangu sikiliza.
Ongeza hela.
Mbona umechukua mwenyewe mwenyewe?
Sikatupa.
Wewe una akili kweli mwanamke?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hiyo 500 inatosha. Vitumbua vitano na jagi la maji. Na wewe shilingi 100. Si ulitupa, si ulisusa.
Si ulitupa wewe nyo.
Si ulisusa, kumbe ulikuwa unaitaka. Sikiliza sasa, hiyo 500 bajeti yake. Vitumbua vitano na maji. Na wewe vitumbua vitano na maji. Mimi naondoka.
Hivi wewe njoo kwanza. Njoo hapa wewe.
Unajua kuna mtu ni maajana nami mpotezea muda.
Wewe hapo hujui kuna familia kubwa? Hujui kuna familia kubwa hapa?
Sinishakukataza tabia kunisachisachi.
Na kusachi. Wewe una aibu. Wazazi wako wawili hapa.
Kuna mtu?
Huyo kigagu lako kaja na wazazi wake na mimi hapa nimekuja na wazazi wangu.
Afu wewe huo mtindo wa kuniita mimi kigagula nitakuja nikupige unajua wewe.
Hebu anza.
Mtindo wa kuniita mimi kigagula ukome ujue.
Anza.
Unamkeo mimi kuniita kigagula sitaki ujue. Ujue mwambie mkeo mimi asiniite kigagula.
Kwa hiyo hapo nimetaka.
Amezoea sana kuniita kigagula huo.
Sikiliza nikwambie.
Kigagula, kigagula. Nipige. Mwangalie nipikiani.
Hebu niacheni mambo yenu. Sikiliza, mimi naondoka, naomba mnipe nafasi niende. Kama nimeshawaelekeza naona mshanielewa, sawa?
Hujanijibu ugeni tuliokuwa nao. Nimemuuliza mwanaume, wewe mbona unawashwa kama nzi nje ya neti?
Sikiza nikwambie, huo ugeni mimi haunihusu. Huo wewe ugeni upande wako hapo kwako wewe, na wewe ugeni wako uliofika hapo hapo kwako. Mimi ninachojali ni wewe, ni mke wangu mkubwa na mke wangu mdogo. Wengine hawanusu.
Hey! Halo! 500 hiyo, 500, familia 11 wakija wametikisa. Unaniangalia? Hii ndio hila nilikuwa nayo mwanamume. Tangu niko mimi naishi naye peke yangu mpaka sasa ameamua kuongezea mke wa pili. Na nilimwambia badilika. Kubadilika kwake kaenda kukuchukua wewe kwenu kukijijini, shikamo marahaba, kakuleta mjini kwenye good morning how are you? Kazi unayo. Ndio maisha ya Bwana Semboga. Sasa kama wewe ulikuwa unaona mimi mbaya, mimi sio mbaya. Sikuchukii wewe wala sichukii familia. Natikisa babu, natikisa. Mbona 500? Jagi la maji mandazi. Jagi la maji la mandazi 500. Mtambe mimi na 500 yangu bado utakufa njaa mwaka huu. Utaona hiyo rangi yako unakuja nayo kama ya mkorogo. Sijui wenyewe originali. Sasa kama ulikuja hapa mjini kwa shikamoo marahaba, sasa good morning how are you? Bado Angalia kwanza kwa mikope kama kwaya.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, usifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Sara ya mwili na mdomo, maneno machafu kwako yasitoke. Unajifanya ujali, unazini, unakula tena mchana kweupe. Sote turudi kwa Baba, kesho kiyama atupoke. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Huu ni mwezi wetu ya Ramadhan, ya Ramadhan. Katuletea Mola wetu ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Mwezi wa toba, wa toba, wa toba. Ya Ramadhan, ya Ramadhan. Katuletea Mola